Sana wa kumfukuza Tobias.
Wa Tobia. Mm.
Throw Tobias out.
Mhm.
Throw Tobias out. That is our topic ambao tumekuwa tukijadiliana, tukiongea, tukizungumza, and maybe it is not a news, si jambo jipya kwako habari za Tobias na Sanbalati, lakini kuna jinsi ambavyo tulikuwa tunatamani kuguza katika siku za mwisho katika kitabu cha Nehemiah.
Mhm. Mm. Mm. Kwako. Mm. Mm. Mhm. Ehe.
That is the last book of Nehemiah, ambapo tulisema ya kwamba Nehemiah alirudi katika kwa mfalme wakati ambapo amemaliza kujenga ukuta, na wakati huo ambao amemaliza, aliporudi kuna yule kuhani ambao aliacha, kuna yule kuhani ambayo aliacha aangalie hekalu, naye kuhani akamruhusu Tobias ambaye alikuwa
Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm.
anapinga mtumishi wa Mungu wakati alipokuwa akijenga ukuta, Nehemiah.
Kweli. Mhm.
Sawa. Wow, it's okay.
Ah, tuko sawa. Nimejaribu kutafuta ile kitu nimekosa.
Okay.
Eh.
It's okay. So kuna mambo matatu, mambo manne ambapo kabla tujaendelee, manake now we are talking about Nehemiah is coming back for the second time.
Ehe. Mm. Mhm.
Kwa maana wakati huu alikuja sasa kama amemaliza kujenga ukuta.
Kweli.
Jambo la kwanza, aliporudi alipata ya kwamba watu wamekwisha kuoana.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna ile mixed marriage.
Mhm. Mm.
Watu wameoa watu ambao ni wa kabila ile kabila zingine, na walikuwa wamekatazwa.
Ehe. Mm.
Unakumbuka nikikwambia kwamba no Amorites should ever come close to the tent of meeting.
Mhm. Tunakumbuka hayo yote mahali hii historia ilianzia.
Yes. So kabisa kabisa. So hili ilikuwa ni jambo la kwanza ambalo amepata watu kumbe wamesha imagine, oh, sijakaa sana, nimetoka tu, nimemaliza kujenga hekalu, kanisa, nimemaliza ukuta, lakini kitambo niende nirudi, watu wameshaanza kuoana.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Watu wakafunguliwa kitabu na wakakumbushwa ile sheria ambayo ilikuweko ya kwamba usiwahi kubali, wasiwahi kubali kuoana na Moabi, Waamoni.
Mhm. Mm. Mhm. Waamoni. Mhm.
Jambo la pili, aliporudi akapata yule kuhani ameruhusu Tobias kuingia katika hekalu, na sio kuingia tu, tunasema ni kunyakua, amemiliki mahali ambapo panaitwa the stores house, mahali kunawekwa vitu, amemiliki.
Mhm. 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 Amemiliki huyu Tobias.
Yes. Jambo la tatu, utapata ya kwamba nao makuhani, kwa sababu Tobias amemiliki, makuhani wale ambao walikuweko wametoka nje kutafuta namna, kwa maana kwa hekalu hakuna chakula, na ilikuwa ni sheria ya kwamba kuhani, vitu vikiletwa katika madhabahu, kuhani wanastahili kukula na waibaji kufaidika na zile vitu, lakini kwa maana Tobias yuko ndani, vitu havipatikani.
Mhm. Mm. Mm. Ehe. Mhm. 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 Ni kweli. Ehe. Mm.
So ikabidi watu ukionaga shigana
Ndũngĩũraga ciana no ũthiĩ ũgaciethere.
so ikabidi wakuhani waende. So hilo ni jambo la tatu.
Ehe. Mhm.
Jambo la nne, anapata ya kwamba wale watu kumbe hata ile siku ambayo walikuwa wanaiheshimu sana, siku ya Sabato, hawaifuati tena.
Mhm. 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 Mhm.
You can do anything at any day.
Mhm. Mhm.
No one care.
Tobias ashakoroga.
Hakuna watu hakuji hekaluni, watu wamwabudu Bwana, waliheshimu ile siku ambayo kulingana na sheria ya Musa ilikuwa iheshimiwe.
Ehe. Mm. Mhm. Mm.
So those are the things ambazo mtumishi wa Mungu anaporudi anapata na surprise ya kwamba nilipata order.
Mhm. Mm.
You know, this man alikuwa ameweka order, lakini ile order zote zimeharibiwa,
Mhm. Eh. Zilitupiliwa mbali kwa sababu ya Tobias.
kwa maana kuna mmoja ambaye aliingia. Na hivyo nilisema ya kwamba kuna mtu anaweza ingia kwa life yako ukidhania ni kutembea unatembea, unapata kwamba anapoingia kwa life yako, instead of maisha yako kuendelea ni kusarabatika.
Mm. Ehe. Mhm. Unarudi nyuma. Mhm.
It is good to watch out such kind of people.
Imagine sasa unapotaja hivi unanifanya nifikirie mbali sana. Ni kama umepika githeri kwa nyungu, alafu katone tu kamoja kama mafuta taa kamwagikie pale, hiyo chakula yote, hiyo githeri yote imeharibika.
Kabisa.
So hivyo ndivyo Tobias alikuja kama hao katone kama mafuta ya taa kwa
Kabisa. Kabisa.
Imagine kuingia tu, kuruhusiwa tu. Na alikuwa rafiki, alijifanya rafiki wa huyu kuhani mkubwa. Alipojifanya rafiki, akaingiza kichwa tu, akaingia mpaka ndani. So ikabidi everything that Nehemiah did ikakuwa ikasabaratika.
Ikakuwa stranded hivyo tu, imekaa tu.
So wakati ambapo anarudi anashindwa, where should I start? Lakini our theme ni kwamba kile alichosema, what is going to happen ni kwamba tutamfukuza huyu Tobias. And ndiposa usiku wa leo we are dealing with this spirit, the spirit of Tobias, ambayo inaingia katika maisha ya mtu, inasarabatisha kila kitu.
The spirit of Tobias.
Imagine ka Tobias kama magonjwa kanaingia kwa life ya mtu, kile chochote ambacho umesave unapata inachukuliwa, hadi hakuna raha tena.
Kanachukua. Haki, imagine. Imagine.
Ni ka Tobias
Nikatone ka Tobias.
kaliingia kwa life, kakijiita magonjwa, kakijiita ka ugonjwa fulani, unapata inasababisha maisha yako iende kombo. Unaelewa?
Naelewa.
So hiyo roho ndio tunaongea kuihusu, ya kwamba lazima tuifukuze.
Lazima tuifukuze.
Na tulisema ili discourage akijenga, ikamthreaten akijenga, na ika influence Sanbalati ili kwamba waangamize Nehemia, lakini hawakuweza.
Yes.
So kwa sababu hawakuweza kwa njia hiyo, wakakuja kwa njia ya urafiki. Now they want to attack him.
Indirectly.
Yes. Na in fact ni kama amesucceed.
Ni kama amesaka.
Kama sababu ile order yote ambayo ameacha, kila kitu kina, everything is disorganized. So anaporudi tena, kile anafanya ni kuweka order, kufungua vitabu, kuwakumbusha wale ambao walikuwa wameoa wa divorce, na si kubembelezwa, manake ni sheria.
Si tafadhali.
Na kuna vitu katika maisha yetu tunaungana nazo. Unajua wakati ambapo wali intermarriage, kile kilichofanyika ni kwamba wakati wana intermarriage, how do I call it, makahoithio mihianano kwa sababu ya kuoa wasichana wa mataifa.
Yaani wanaabudu sanamu, miungu ya Baali.
Na sijui kwa nini nataka unisaidie hapa. Kwa nini wanawake walikuwa na influence kubwa ya kwamba wakiingia katika maisha ya mwanaume ndio wanakufanya kuabudu miungu ya kwao?
Mimi naamini.
Kwa maana ukikumbuka Jezebel, kwamba aliyekuwa mke wa kuhani, nabii, not nabii, King Ahab, alipokuja alimfanya kuabudu miungu ya kwao.
King Ahab.
So kwa nini wanawake wakiingia kwa life, badala ya wewe na ndiye kichwa kuwa influence kuomba Mungu wako, why?
Unakuwa influenced. Nitakujibu na aina ambapo nilisikia mhubiri mmoja amejibu mahali, akasema ya kwamba wanawake kwa sababu waliumbwa kama hatuko tumelala, so wako na influence because we always admire. Unajua, okay, now on a very serious note, kuna mechanism yenye Mungu aliweka ndani ya wanawake. Mwanaume yeyote akiamua kupenda mwanamke anaanza kumfollow instead of mwanamke amfollow. So hiyo ni mechanism. Na si kama sasa hivi mimi ni Mkristo, nikipatana na msichana Muislamu niamue kumuoa, yeye hawezi kuwa Mkristo, ni mimi nisilimu.
Ndio nashangaa why. Na unajua kwa sababu nasema hivi, kwa sababu nakuuliza swali hii, kwa maana siku hizi hiyo influence kwa wanawake hakuna. Hiyo influence unapata mama labda ameokoka, lakini bwana hawezi kukuja kanisani.
Kwa sababu hata siku hizi hata tabia za Kikristo zilitoka. Na there was a reason on to why.